Sema usai, oh, ndugu amekutenga, oh, mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anakuja kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme. Ile kiu ya mabaya inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Kimeonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Unayetenda ni ajabu, kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Haleluya.
Somo zuri kuhusu ufufuo. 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 Lakini Jumatano na Ijumaa tulikuwa na somo zuri kuhusu matukio au matokeo ya damu. Damu. Lakini tukajikita sana kupitia damu ya Yesu na kujua siri iliyoko ndani ya damu. Tukajifunza kwamba damu ina siri kubwa. Hakuna maisha bila damu. Uhai wa mtu upo katika damu. Tujifunza vitu vingi, na wale ambao walikuwepo Ijumaa nafikiri Mungu aliwatendea, watu walifunguliwa sana. Haleluya. Tukaona pasipo damu haiwezekani kushinda dhambi, haiwezekani kuwa huru. Damu ndo kila kitu katika maisha ya muamini. Damu ndo inatukomboa, inatutakasa, inatuosha. Damu inatuondolea kila aina ya nuksi, balaa na mikosi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tutakuwa na ufufuo. Kwa nini tunazungumzia habari za ufufuo? Kuna vitu ambavyo vimekufa kwenye maisha ya watu ya kila siku, lakini japo tutagusia ufufuo wa Kristo na ufufuo wa vitu ambavyo vimekufa katika maisha yetu. Na wapo wengine anatembea lakini amekufa, ni marehemu. Ndio maana nakuta hawezi kufanya yanayompendeza Mungu, atajikuta anafanya yale ambayo wameona kwao ni sawa. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna vitu kufa, kuna kufa kwa watu, kuna ufufuo pia wa kiama, wa siku za mwisho, wa siku za mwisho. Lakini kuna ufufuo wa vitu, kuna ufufuo wa waliomwamini Kristo. Haleluya. Kuna ufufuo wa waliomwamini Kristo kuishi milele, lakini kuna ufufuo wa wafu waliokufa katika mabaya na katika mema. Wote wanangojea ufufuo. Ule huo ni wa mwisho ambao utategemeana na maisha ambayo uliyaishi leo, ndio itaamua ufufuliwe katika mema ambako kuna kuishi kama Kristo anavyoishi milele, kuishi kama malaika, au ulikuwa ni mtu wa kutenda mabaya, utafufuliwa katika mabaya na kutupwa motoni. Haleluya.
Amen.
Na kutupwa wapi?
Moto.
Motoni. Kwa hiyo ni mauti ya pili. Hiyo ni mauti ya pili. Mauti ya kwanza ni ile ya watu wote wamwaminio Kristo, wanakufa afa wanafufuliwa, lakini ya pili ni ile ya kiama. Sema amen.
Amina.
Lakini nafikiri tusianzie huko, tuanze katika vitu na katika watu walio hai lakini amekufa. Tuanzie Samueli wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa 6 na kuendelea.
Samueli wa kwanza sura ya 6.
Ndio.
Samueli wa kwanza 2:6 anasema Bwana
Ndio. Ndio.
huua naye hufanya kuwa hai.
Soma kama mtu uliyeokoka.
Bwana huua naye hufanya kuwa hai.
Ndio. Bwana anaua lakini pia anafanya kuwa hai. Sema amen.
Amen.
Yaani kuna Mungu anaweza akaua au si anaweza, anaua, lakini pia ana kanuni ya alichokiua, ana uwezo wa kufanya kuwa hai. Inawezekana ni roho ya ibada kwako imekufa. Sema amen. Sasa unamhitaji Mungu aifufue, aifanye kuwa hai tena ndani yako. Au inawezekana ni watoto kwenye kiuno chako na tumbo lako wamekufa, huwezi kuzaa, huna nguvu ya kuzaa. Lazima ujue kwamba anayeweza kufanya wewe uzae ni Mungu. Inabidi afufue tumbo lako au uzao wako au nguvu zako, kwa sababu Mungu ndio ana uwezo kukiua kitu, lakini pia ndio ana uwezo kukiuisha hicho kitu. Aliye na uwezo juu ya uhai wa vitu na watu ni Mungu mwenyewe, ndiye anaamua leo auwe biashara yako kwa sababu, na aiuishe biashara yako kwa sababu. Kila kitu Mungu anakifanya kwa sababu. Hakuna jambo ambalo linafanyika bila sababu. Kwa ukikaa kwenye maisha ya kawaida ya kila siku, lazima ujifunze kwamba kuna kufa na kufufuka kwa vitu, lakini na watu. Na aliye na mamlaka juu ya huko kufa na kufufuka ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Haleluya. Ni Mungu mwenyewe.
Amen. Mwenyewe.
Unakuta kuna watu wanatafuta kujua nguvu zao, wanatafuta namna gani wafanye, namna gani waishi, namna gani watembee. Wanapambana, wanatumia nguvu kufanya vitu viende, lakini bila kujua kwamba aliye na mamlaka juu ya vitu ambavyo wanataka viende ni Mungu. Kwa lazima ujue kwa nini vitu kwangu vimekufa. Ni nani wa kumwendea katika hiki kitu ambacho kimekufa kwangu? Ni nani wa kumwendea ili auishe kitu? Lazima ujue kwamba ni Mungu, hakuna mwingine zaidi yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati naendelea nimemwona mwanangu Juliana akasema nikiendelea sio vizuri, atusalimie, si ndio?
Amina, amina, amina. Amen.
Amen. Haleluya. Unajua kuleta heshima kwa kanisa ni jambo zuri bila heshima. Ni mtu mzima, sema amen.
Amen.
Ni mtu mzima. Lakini afu vitoto vidogo vidogo mnajipeka kwa wanaume. Mtu mzima anaolewa, watoto wadogo mnajipeka kwa wanaume. Inaingia akilini? Inaingia akilini? Sema amen. Haleluya. Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope, relax, sawa? Mimi sifanyagi kitu bila mwongozo, sawa? Relax. Haleluya.
Amen.
Ameogopa, sema ningekuwa na mwenzangu, atusalimie. Siku nyingine atatusalimia akiwa na mwenzake, si ndio?
Amen.
Mpe maiki tusalimie kidogo. Mpe maiki tusikie sauti yake tu. Tusalimia tu, salimia tu. Mwambie jamani, mbarikiwe na Bwana. Salimia.
Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki sana, maanake ndo kama hivi mnavyofahamu, hiyo siku ya Ijumaa ndo ilikuwa ndoa yangu. Namshukuru Mungu kwa yote. Baba, nashukuru sana.
Amen. Pigie Yesu makofi. Usiogope kwa sababu hili jambo la ndoa ni la baraka. Amen.
Amen.
Unajua kwa nini mimi nakusimamisha? Ili watu wajue, sema amen, kwamba hukujipeleka, isipokuwa tulikuwepo na mipango kwenye madhabahu ya muda mrefu.
Amen.
Kwa sababu huyu ni mfanyakazi wa kiserikali. Sema amen.
Amen.
Ratiba ilipangwa ndoa ifanyike mwaka jana, si ndio? Ilikuwa mwezi wa ngapi?
11.
Wa 11. Nisikie vizuri.
Amen.
Sasa mambo yakaharibika, akakosa ruksa wa kazini. Sasa tukashindwa namna gani sisi tutangaze. Sema amen.
Amen.
Tukakaa nalo kimya ofisini, lakini ilikuwa ninatembea kwa Yusufu kule Kivule. Nilimkabidhi Yusufu alishughulikie. Sema amen.
Amen.
Kwa yote mpaka kutimiza ndoa, Yusufu ndo amehusika, si ndio? Yaani kwa madhabahu ya kule Kivule ndio ilihusika juu ya jambo lake. Kwa sio kwamba alikuwepo, lilikuwepo, lakini lilikuwa mikononi mwa nani? Mwa Yusufu. Nilimpa go ahead Yusufu. Nikaambia hebu lifanikishe mpaka kufika mwisho. Nafikiri alikuwepo siku ya tukio. Alikuwepo, mpigie Yesu makofi.
Amina, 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 amina.
Kwa lilienda hivyo na limekuwa hivyo. Nimemsimamisha ili iwe fundisho kwa hata mabinti. Amen. Hasa binti mzuri, mrembo, mtoto mdogo anajipeleka. Au mama wenyewe anasema Yesu atende. Sasa wewe unajipeleka jamani. Si ni hatari hiyo jamani. Hebu binti kataa, sema sitajipeleka kuanzia leo. Sema kama mama alivaa shela, sasa mimi itakuwaje? Mpigie Yesu makofi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua mambo ya kiroho ni magumu kuliko unavyofikiria, lakini ni mepesi kuliko vile unavyodhania. Sema amen. Ni wewe kujua namna ya kuwa. Usiishi kwa kuangalia watu, ishi kwa kumwangalia nani? Mungu. Full stop. Ndio maisha yalivyo. Kwa kila kitu ambacho kinatendeka kwako furahia, ni maisha. Lakini mabinti na wasihi mjifunze. Amen. Mjifunze. Nasema mfanyeje? Ukiwa na imani ya utulivu, ukijisamini kwamba wewe ni chombo cha thamani, wanaume watakunyenyekea. Yule baba alikuwa anakuja ofisini wakati mwingine ametoa macho vibaya mno, asifanye mchezo. Kwa nini? Ni utulivu. Mwanamke akisimama na kuambia no, nenda kwa baba. Unajua sisi wazima, mimi sio mtu mzima, nina baba yangu, nina baba. Mzee siku ya kwanza ananiona anajua si baba likoje. Sio alifikiria si baba likoje. Unajua wakati mwingine unaposema baba watu wanafikiri baba si namna gani yani. Mzee anafika siku ya kwanza ndio baba huyu mwenyewe. Ndio unanisumbua. Sema amen. Lakini ndio baba mwenyewe. Na aliendi jambo bila huyo baba. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina, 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 amina.
Jipeni thamani. Jipeni nini? Thamani, ili vitu vyenu Mungu aviuishe. Kuna vitu haviwezi kuuishwa bila kuvipa thamani. Jipe thamani. Mwanamke usijipeleke ghetto. Sema amen.
Amen.
Usijipeleke ghetto. Usijipeleke gesti. Hebu piga mahesabu. Yule baba sio kwamba hawezi kufanya maamuzi yoyote alikuwa nayo, si ndio? Lakini kwa sababu ya mwanamke ni strong, anakuambia hapana. Hapana, haiwezekani. Lazima tufuate nini? Utaratibu. Lakini wewe kabinti kangu uko hapa, wewe hata utaratibu hujui. Mungu asaidie sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu ndiye aliye na mamlaka juu ya vitu ulivyo navyo au unavyovifanya. Mungu anaweza kufanya ukalima mazao yakafa kwa sababu, si bahati mbaya, kwa sababu Mungu anaweza kafanya ukafuga mifugo yako ikafa, kwa sababu kama hujui namna ya kutembea na Mungu katika vitu vyako unavyofanya, utakuwa msindikizaji, utapoteza muda.
Amen.
Wakati Mungu akusudia upoteze muda, alitaka ujichanganue, ujichanganue, ujielewe, umrudie, utambue kwamba hakuna kitu kinaweza kikaenda bila ya Mungu. Kila kitu kiko ndani ya uwepo wa Mungu. Kila kitu kiko ndani ya matendo makuu ya Mungu.
Amina. Ndio.
Hakuna jambo linaweza likaenda bila Mungu.
Yes.
Lazima ujue mambo kama haya.
Mwaka 4 hazai, miaka inaendelea hazai, lakini mke mwenzake Penina anazaa, alafu akizaa anamtambishia na mziaki, anasema wewe tasa usiyozaa unajaza tu choo, mambo yako yaendi, mambo mbona ueleweki, umeolewa lakini unajaza tu choo. Ana akapiga mahesabu akasema, nimeomba muda mrefu bila matokeo, nimefunga muda mrefu bila matokeo. Ana akatambua kwamba aliyenifanya nisizae ni Mungu, na anaweza kufanya nizae ni nani? Ni Mungu. Kuzaa kwangu kuko ndani ya uwezo wa nani? Wa Mungu. Sema amen. Na kuto kuzaa kwangu ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Sasa ni nani inabidi nimkimbilie? Ana kuendea matabibu. Kuna watu mambo yasipoenda wanahangaika, wanakunywa dawa, wanatumia mali, wanatumia magharama. Unakuta mtu ameuza mashamba, ameuza nyumba, ameuza mali zake, ili mradi ajinusuru kwenye hiyo changamoto alionayo. Nisikize vizuri, usifanye jambo lolote la maamuzi magumu bila kumshirikisha Mungu, kwa sababu mambo yote yako ndani ya uwezo wa kimungu.
Amina. Yes.
Kila kitu unachokifanya kiko ndani ya uwezo wa Mungu.
Amina.
Kila jambo ulitendalo, ulifanyalo, lazima ujue hapa Mungu yupo, mkono wa Mungu lazima uhusike. Hata kama unaona ni wachawi wamekuroga, hata kama unaona ni mizimu imekufanya usifanikiwe, hata kama unaona mambo yako yamekufa kwa sababu kuna shirikina fulani, ukawa ukijua, lakini Mungu anaona. Sema amen.
Amen.
Yaani mpaka limetendeka, manake limeruhusiwa. Kwa mtu wa kumwendea ili kufanikisha lile ambalo analihitaji ni Mungu mwenyewe. Sema amen.
Amen.
Ana amegundua uzao wangu umekufa, kizazi changu kimekufa, si kwa sababu tu kimekufa, ni kwa sababu fulani Mungu anataka kujitwalia utukufu wake kupitia mimi. Inawezekana kuna mambo yako hayaendi, uliyembeba ni mkubwa kama Samueli. Wewe umefikiria umebeba vitu vidogo, umebeba vitu vikubwa sana. Umebeba uzao mkubwa. Hasa wewe uelewi, unachukulia tu kawaida, unachukulia simple. Sema amen.
Amen.
Unaanza kutumia madawa. Watu wanakutwangia madawa mengine mnakunywa ya ajabu. Unakunywa madawa mengine ya kienyeji machungu, madawa mengine unakunywa uelewi. Jamani, mimi naongea haya nimewahi kupitia. Nimewahi kuumwa mimi tumbo miaka ya nyuma, nilikunywa dawa zingine za ajabu. Unaenda kwenye mtu anakuambia ili upone ugonjwa wako, kuna jamaa mmoja anaduka pale Matora mjini Mbeya. Nenda pale, unapoingia pale Matora utakuta kuna duka liko upande wa kushoto, wanauza pale madawa. Ile dawa inatibu matumbo, madonda ya tumbo, inatibu magonjwa yote ya mwili, inatibu. Unakunywa kama unakunywa uchafu, kama unakunywa mavi, inafutika, utafikiri ni mavi. Unajua usipoongea Kiswahili kilichonyoka hata kuelewa, ukisema uchafu hata kuelewa. Unyoke vizuri. Unakunywa mpaka unafumba macho. Unafumba macho unakunywa. Unatafuta nini? Kuuisha kitu, kifufua kitu ambacho hakiwezi kufufuliwa kwa jitihada zako. Ili kiweze kufufuliwa lazima awepo mtu akifufua ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe.
Amina.
Lazima uelewe hilo.
Amen.
Bwana Yesu sasa.
Amen.
Anasemaje?
Samueli wa kwanza mstari wa kwanza.
Samueli huo hiyo ulikuwa unasoma.
Anasema Bwana huua naye hufanya kuwa hai.
Anasema Bwana huua, tena huyo huyo Bwana hufanya kuwa hai,
Hai, hushusha hata kuzimu,
humshusha mtu hata kuzimu, tena humpandisha wapi?
tena huleta juu juu.
Juu. Nisikie vizuri, kuna vitu vyako vipo kuzimu. Si unaelewa ninachosema?
Amen.
Ndio maana ile Yesu Kristo kufa kwenda kaburini, alienda kuzimu kuchukua ufunguo wako, ili vile vilivyokufa na nafsi zilizokufa zipate kufufuliwa kwa yeye.
Amen. Amina.
Kwa kuna vitu ambavyo kwenye maisha haviwezi kuwezekana mpaka vifufuliwe. Leo natangaza mambo yako kufufuliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Ndoto zako zifufuliwe kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Roho ya maombi ifufuliwe kwa jina la Yesu.
Yes.
Afya yako ifufuliwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Kizazi chako kifufuliwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Biashara yako ifufuliwe kwa jina la
Yes. Tena ndiye mfufua.
Ndio.
Sema amen.
Amina.
Mungu anaweza kumshusha mtu hadi kuzimu.
Yes.
Kuna watu wanaishi duniani lakini watu wa kuzimu.
Amen.
Kuna watu hawajijui kama wao ni watu wa kuzimu, lakini watu wa kuzimu kwa sababu walishakufa lakini wanaishi.
Amen.
Ili uelewe kwamba ulishakufa unaishi, angalia maisha yako ulionayo katika hapa duniani. Angalia vile ambavyo unaweza kubadilisha matokeo. Lolote unalofanya haliendi. Unajitahidi wakati mwingine liende, unakuta haliendi. Unajitahidi utumie nguvu yako, pambane, utumie muda wako, pambane, unakuta haliendi. Uko pale kwa sababu gani? Inawezekana limezikwa jambo lako lipo kuzimu. Afu unapambana huko. Nimewahi kumwambia binti mmoja, mwalimu wa sekondari miaka ya nyuma, sema amen.
Amen.
Yeye kila ikifika muda ngozi yake inabadilika, inakuwa na mapunye punye, weusi weusi umejaa mwilini, ngozi yake iko hivyo. Nikamwombea, nikaenda kumbatiza baharini, bahari ya Hindi nikambatiza. Nilipombatiza nikasema nimeuponya huu mwili wako kuanzia leo, haitokea tena kuzaa nini mapoza. Sema amen.
Amen.
Baada ya kumuombea, wakati namuombea, roho ikatokea ndani yule binti inasema sisi ndio tumemkamata, mmempeleka wapi? Anasema ngozi yake tunaitumia kuzimu kama kirago. Sema amen. Tumemvisha ngozi ya nyoka. Na ndio maana wakati mwingine kuna ngozi yake iko vizuri, wakati mwingine ngozi yake iko vibaya, wakati mwingine ngozi yake iko soft, wakati mwingine ngozi yake imechoka. Kwa sababu gani? Kuna watu wajanja wamempeleka kuzimu bila hiari yake. Inahitaji ufufuo wa Kristo ili watu hao wakombolewe.
Amina.
Wanahitaji ufufuo wa Kristo ili watu hao wawe huru. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kama kuna vitu wamevizika makaburini, leo vitafufuliwa kwa jina la Yesu. Yupo huko Dodoma.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ndugu yake akamwambia, wewe unamkumbuka Apostle Eric wewe? Unakumbuka? Ah, unajua aliniombea hata ukipata kuna wachungaji ananiombea. Kwani lazima awe Eric tu? Nikamwambia haina shida, lakini Mungu alitenda.
Amen.
Lakini Mungu alifanya?
Alitenda.
Alitenda. Wakati mwingine hutaelewa. Alikuwa na ushuhuda mbaya sana. Alikuwa na mwanaume mmoja wa kuzimu. Yeye hajui kama mwanaume yule wa kuzimu anaishi naye, anakaa naye, hajui kama yule mwanaume wa kuzimu. Maisha yanaendelea, mambo yanaenda. Nikamwambia huyu mwanaume mwache. Alinichukia yule binti. Alipiga simu akiwa na huyo mwanaume. Yaani simu inaita, yuko na huyo mwanaume, simu inaita kama hivi naipokea. Anayeongea ni mwanaume. Wewe mchungaji ukome wewe. Wewe mchungaji, wewe tapeli wewe. Wewe ndio unaachanisha watu, ukome, ushindwe na ulegee. Na hatuachani. Nikasema Yesu wangu wewe. Nikakata simu nikamwambia asante Mungu. Ikapita mwaka mzima hakuna mawasiliano. Baada ya muda mfupi, sema amen.
Amen.
Binti alitoka Dodoma na hii mnaita nini? Hii madela yenu, dela. Hii dela hii. Kutoka Dodoma na dela. Na dela na ndala hizi zenu hizo za chini chini za papo pa Dodoma. Mbio nakuja hapa Dar es Salaam. Nini? Namtafuta Eric. Amefanya nini Eric? Si ulimtukana mwaka juzi. Leo namtafutia nini? Anasema ni kweli yule mwanaume pepo, sikujua. Nikaambia mimi Mungu amenisemesha. Sema amen.
Amen.
Amenisemesha kwamba hii ngoma ni nzito. Bwana, nimeongea naye, nimeanza kumwombea, mapepo amelipuka, mapepo amelipuka. Mapepo baadaye, baada ya muda mfupi tu ni mwanaume limefika Dar, hujui limefikaje. Limefika Dar, limetulia, linaangalia hivi. Limevaa, limechomekea mkanda, limeweka hapa. Si nilivaa mikanda miwili sijui. Limevaa mikanda miwili, limeweka hapa mikanda miwili. Linatikisa tu, linatikisa tu kiuno. Linaniangalia. Sema tusamehe Bwana, anayesamehe. Nikamwambia jiseme wewe ni nani? Jiseme wewe ni nani? Ami nitasema ukweli, unajua, tukae tuzungumze. Nikamwambia sio unanitukana wewe. Sio unanitukana. Nikamwambia binti unakubali kwa na baba, hata kwa dawa sikubali. Niko tayari hata kazi niache. Lakini sio na jamaa. Sitaki. Nini nimejua? Nimejua mengi sikujua. Alikuwa anadanganya mengi. Kumbe ameanza kubadilisha na hati za pikipiki, hati
Muamini Kristo na uamini watumishi wako na uzingatie utaratibu wako.
Amen.
Bila ya hivyo haiwezekani. Ondoa kiburi kwa watumishi. Nakwambia kweli, kuna vitu haviwezekani. Ndio maana unafanya biashara, unapambana mambo hayaendi, kumbe biashara yako mtaalamu ameichukua ameifukia kama jeneza. Na mtaona mengi hapa. Si Mungu anaenda kutufungua. Sina muamini Mungu wako. Hajawahi kutuacha. Tena kuna mengi. Kuna watu wengine ni majeneza. Wamekufa lakini wanaishi. Ila wamekufa. Ili uone dalili za kwamba amekufa, kuna vitu haviwezi kuwa hai kwake. Uhai ni ule kama upumua, lakini uhai wa vitu kwake havipo. Kwa nini havipo? Kwa sababu amekufa ila anaishi. Ili uelewe ninachokisema, kuna watu mnatumikishwa ulimwengu wa giza, mnatumikishwa, mnalimishwa, lakini umelala nyumbani kwako.
Amen.
Ili uelewe nini kimefanyika, wamekamata nafsi yako wanaitumikisha, maana yake imekuwa wewe unatembea ni scraper. Kuna watu wengine wamezikwa, sio watu waliozikwa, wamezikwa migomba. Sema amen. Lakini mtu mwenyewe yuko hai anafanya kazi sehemu kuzimu. Kwa lazima patikane mtu wa kuisha maisha yako, na hakuna mwingine zaidi ya Kristo. Na ndio maana ili uelewe, unakuta muda wakati mwingine umepata mwanaume mnapanga mipango, unasema tunaenda kuoana. Sema amen. Umepata mwanamke unasema tunaenda kuoana. Inafika baadaye mambo yanaharibika, mwanaume hakuoi, anaoa mwanamke mwingine, unamwangalia yule mwanamke, unajiangalia na unaona mbona wewe saa 6? Sema amen. Mbona wewe mguu wa bia, si unaita wa soda, si wa bia. Haleluya. Unaangalia mbona wewe ameoa? Ai, kuna nini tatizo? Tatizo ni kwamba wewe umezikwa. Lazima ufufuliwe. Kuna watu ndoa zimezikwa. Kuna watu mahusiano yamezikwa.
Amina.
Haiwezekani ukatulia ndani ya mahusiano kwa sababu wameshakuzika. Lakini leo nafufuliwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Nasema leo nafufuliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Aliyekuzika leo nakuachia.
Amina.
Aliyeshikilia nyota yako na kuachia.
Amina.
Aliyeshikilia ndoa yako na kuachia.
Amina.
Aliyeshikilia biashara yako na kuachia.
Yes.
Aliyeshikilia ndoa yako anaachia. Unatafuta wakati mwingine ujieleze, watu wakuelewe, lakini hawakuelewi kwa sababu wewe ulishazikwa, kibali chako kilishazikwa.
Ndio. Amen. Amina. Yes.
Unatafuta kusema nina kasoro gani, nina mapungufu gani, nina kumbe ni jamani moja ni taalamu limezika. Mtu anaweza akachukua hata mdoli, akachukua mdoli akauweka jina lako, akasema wewe ni nani? Miriam. Akatamka akasema kuanzia leo namzika Miriam, hakuna ambacho kitaenda. Unaanza kupambana, unasema mbona najitahidi, najituma, wapi? Nini? Ulishazikwa. Lazima Kristo aende kulikozikwa akakufufua kurudishe ndani ya mwili wako. Huu mwili unaweza ukabeba nafsi mfu, unaweza ukabeba mapepo, unaweza ukabeba roho wa Bwana, unaweza ukabeba roho ya shetani.
Amen.
Huu mwili ni nyumba. Mtu mwenyewe ndani anaweza kama amemchukua muda mrefu kwa kuzimu, lakini ndani alichobaki ni scraper. Angalia tabia ambazo unakuwa nazo, ndio utajua kwamba ni scraper au uko hai. Kuna wakati mwingine unatamani, unasema kuanzia leo nitakuwa mtu wa maombi, nitajitahidi nifunge, nitajitahidi niwe mtu wa ibada, nitajitahidi niache hizi dhambi, niache uovu. Unakuta huwezi kuuacha kwa sababu sio wewe. Kuna aliye wewe amezikwa, aliyewekwa ndani yake ni mwingine, hayupo, hayupo. Sinaongea na mtu anasemaje?
Anasema
Ushushwa hadi kuzimu, tena upandisha juu.
Bwana. Amen.
Ndio
Bwana hufukarisha naye hutajirisha, hushusha chini.
humfukarisha mtu naye utajirisha. Kuna watu leo mlikuwa mnaishi maisha ya umasikini.
Amina.
Nataka Mungu atajirishe kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema nataka Mungu akutajirishe kwa jina la Yesu. Ifike hatua familia yako iheshimiwe kupitia wewe.
Amen.
Yaani nisikilize vizuri. Sisi tumetoka kwenye familia ya umaskini, sema amen.
Amen.
Familia ya umaskini hutaelewa unachokisema. Lakini utaelewa pale ambapo utaelewa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pale ambapo utaelewa. Kuna watu tumezaliwa kwenye familia ya maskini, hakuna ambaye anatutamani. Hakuna. Lakini leo hii wale ambao hawakutamani, wanakutamani.
Amen.
Wanasema nini?
Ninge. Kwa nini ninge? Kwa sababu ni Mungu ndiye ana maamuzi juu ya maisha ya mtu.
Amen.
Mungu ndiye ana maamuzi juu ya familia yako. Unapoona unapitia changamoto kwenye familia, changamoto kwa watoto, changamoto kwenye ndoa, changamoto kwenye biashara, changamoto maofisini, kwenye makazi, changamoto kwenye huduma, usikimbilie akili yako ipambanue. Sema amen.
Amen.
Kimbilia Mungu madhabahuni.
Yes.
Mungu ndo anajua nini afanye kwako.
Amen.
Mungu ndo anajua wapi aguse. Binadamu hana msaada wowote kwako isipokuwa Mungu mwenyewe. Hebu sema amina kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Ifika hatua muelewe Mungu. Elewa utendaji kazi wa Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Kwamba Mungu anaweza, japo napitia hili, lakini Mungu anaweza, japo nina changamoto hii, lakini Mungu anaweza.
Amen. Amen. Amen.
Ng'ang'ana na Mungu wako. Ng'ang'ana naye. Pambana naye. Naongea na mtu?
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ufunuo 20. Anza moja na kuendelea. Ufunuo 20.
Ufunuo sura ya 20 mstari wa kwanza na kuendelea, anasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni
Ndio. Na kuendelea anasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni.
mwenye ufunguo wa kuzimu.
Yohana anaona maono.
Amen.
Nataka na wewe leo uone maono. Amina. Nataka uone maono yako. Amina. Uone future yako. Amina. Uone ndoto zako. Amina. Uone kesho yako. Uone baadaye yako. Hata kama leo ni masikini, lakini kuna kesho utajiri. Amina. Kama leo ni mgonjwa, kuna kesho uzima. Hata kama leo ni tasa, kuna kesho ya uzao. Sema amen. Hatua uelewe kwamba Mungu anakuamini na Mungu anaweza kutumia wewe kwa ajili ya watu wengine au kwa ajili ya kuuisha vilivyokufa.
Amina. Amina. Amina.
Yohana anaona maono, amelala anaona maono. Katika maono anaona malaika anashuka, ameshika ufunguo wa kuzimu. Hata kama kumbe ufunguo kuna ni nyumba. Kuzimu ni nyumba ambayo ina ufunguo wake. Sema amen. Hata vitu vyako amevihifadhi kule kuzimu.
Amen.
Na wewe una ufunguo ambao ufunguo ni Yesu. Ni kule kufa na kufufuka kwa Yesu ndio ufunguo wako. Unapoamini ile kufa na kufufuka kwa Yesu, maana unaingia ndani ya agano lake. Na wewe unakufa, unaenda wewe mwenyewe kuzimu na wewe mwenyewe unachukua funguo. Ndio maana sema msalaba aliobeba na wewe utafanyaje? Utaubeba. Kikombe hicho kinywe na wewe utafanyaje? Utakinywa. Ubatizo ni ubatizo na wewe utafanyaje? Unabatizwa si kwa sababu tu iwe sheria. Unabatizwa kama imani. Ni ibada ya mazishi. Unakufa alafu unafufuka na nani? Na Yesu. Ile tunapokuzamisha kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu au kwa jina la Yesu tunakubatiza. Tunapokuzamisha ndio tunakuingiza ndani ya maji, tunakufikia kabisa uonekani. Tunaamini tumekuingiza kaburini pamoja na nani? Na Yesu. Alafu umeenda kule kaburini, umechukua kitabu chako, umechukua ufunguo wako. Sema amen.
Amen.
Umechukua ramani yako ya maisha. Unapowika, unapotoka ndani ya maji, tunaamini umefufuka katika utu upya, sio tena ule wa zamani ambao ulikuwa nao. Maana umezaliwa mpya kiroho. Maana aliko Yesu nawe upo. Anayofanya Yesu naona afanya. Anayotenda Yesu naona tenda. Anayotenda Yesu naona atenda. Kwa nini? Kwa sababu wewe umefanyika kuwa kama yeye kwa njia ya mazishi ya ule ubatizo.
Amen.
Sinaongea na Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ifike hatua lazima uelewe siri za rohoni. Namna gani uweze kufufua vitu vyako? Namna gani ufanye ili mambo yaende? Lazima ujue siri ya ufufuo. Mambo yaende, usikimbilie mambo mengine, usikimbilie vitu vingine, kimbilia Mungu. Kama Mungu na mambo yaende, nataka unisaidie. Kuna vitu haviendi, nataka unisaidie. Kuna vitu haviendi sawa, nataka unisaidie. Ndio maana tunajifungia ndani tunaomba. Sio kama tunapenda, ili tukae na yule mwenye ufufuo juu ya maisha yetu. Anasema
Mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake,
ndio, na mnyororo mkubwa mkononi mwake.
akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi,
Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani. Akamfanyaje? Soma vizuri kama mtu mwenye akili.
Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000,
Ndio. Ndio. Ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000,
akamtupa katika kuzimu,
akamtupa katika kuzimu.
Akamfunga.
Hivi piga mahesabu, kama adui yako ameamua kufanyia tu kitu akufunga. Nimewahi kufundisha kipindi fulani kwenye semina moja, nilisema, nikasema adui anamfunga mtu vile ambavyo anaamua yeye amfunge.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nikasema anaweza kaamua akufunge usizae, anaweza kaamua akufunge usiolewe, anaweza kaamua akufunge usioe, anaweza kaamua akufungamanishe na magonjwa, anaweza kaamua akufungamanishe na umaskini. Yani vile ambavyo yeye ataamua adui akufunge kwa vile anavyotaka yeye. Anaweza kaamua vyovyote vile akufungamanishe tu upepo wa umbea. Yaani umbea usipopita masikioni mwako ulali usingizi siku hiyo. Anaamua yeye mwenyewe adui akufungamanishe na nini? Kwa sababu nikasema binadamu wewe ni shamba.
Amen.
Chochote kinaweza kupandwa ndani ya mwili wako. Kwa sababu mwili ulionao ni nini? Ni shamba. Inafuatana na adui ameamua kufungamanisha na nini ndani ya hilo shamba. Kwa anaweza kaamua tu adui asema, huyu mimi atakuwa kigoda changu kuzimu, ndio nitakuwa namkalia. Sema amen.
Amen.
Unaamka asubuhi, kuna mbona kama nimechoka mgongo, mbona kama humu nauma, kama nilichuchumaa, lakini basi sijachuchumaa hapo, mbona sijafanya hapo kazi ngumu, kwa nini mwili umekuwa dhaifu? Kwa nini? Kwa sababu adui ameamua kufanya vile ambavyo yeye ameona ni sawa kwako. Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Binti mmoja alikuwa anakaa hapo mbele, barabara ng'ombe upande wa pili. Yeye alikuwa anasema, baba, nikilala nikiamka asubuhi nakuta udongo umejaa mguuni. Udongo umejaa, nilikuwa kulima. Naamka kabisa kabisa kuta udongo, lakini sijatoka kitandani kwangu, mwili wangu uko pale pale. Kivipi? Anasema nalimaga huko mashambani, nalimaga kweli. Na anakupeleka, nikamwambia, anakuja kunichukua baba mmoja hivi. Ananichukua anaenda kunilimisha. Mpo wangapi? Anasema tuko wengi sana tunalima. Kwa nini unalima? Anasema, ni maisha toka nikiwa mdogo ananilimisha. Lakini ulimwengu wa kawaida halimi. Yule mtu manake ni amechukuliwa, ameenda kupelekwa kwenye ufalme mwingine. Lakini unamwona ulimwengu wa kawaida, unamuona mtu wa ajabu ajabu, huelewi kumbe kuna sehemu yeye anaishi, kuna sehemu yeye anakuwa. Leo kama kuna sehemu adui amekupeleka, leo unarudi kwa jina la Yesu.
Yo. Amina.
Nasema leo unarejea kwa jina la Yesu.
Amina.
Leo unafufuliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Nyota yako inauishwa.
Yes.
Kazi yako inauishwa.
Yes.
Biashara yako inauishwa.
Amina.
Mahusiano yako yanauishwa.
Amina.
Chochote ambacho adui amekiua, leo Mungu anakifufua.
Amina. Amina.
Mwambie mwenzako amini hilo.
Amina hilo.
Mwambie amini hilo nakwambia.
Amina hilo.
Mwambie leo ni siku yangu.
Leo ni siku yangu.
Waambie watu watatu leo ni siku yangu.
Leo ni siku yangu.
Waambie watu watatu, nimesema watu watatu. Waambie leo ni siku yangu.
Leo ni siku yangu.
Waambie watu wa nyuma yako, mbele yako, leo ni siku yangu.
Amen.
Waambie leo lazima nifunguliwe.
Leo lazima nifunguliwe.
Leo lazima nyota yangu ifufuliwe.
Leo lazima nyota yangu ifufuliwe.
Leo lazima nafsi yangu ifufuliwe.
Leo lazima nafsi yangu ifufuliwe.
Kuna watu wengine nafsi zao zimefukiwa kwenye miti, wengine kwenye migomba.
Amen.
Kuna jamii kwa mfano kwetu Uchagani, sema amen. Mimi Mchaga wa pale mjini. Haleluya. Wanachimba shimo, wanapanda mgomba. Sema amen.
Amen.
Nani anaelewa ninachosema? Unaelewa ninachosema? Wanapanda nini? Mgomba. Sasa imagine kile kitovu ndio wewe. Yaani kile kitovu amekuchukua ni wewe. Yaani kwa kawaida ni wewe. Amen. Alafu amekupandia mgomba. Ule mgomba ukinyauka na unanyauka. Ule mgomba ukiwa vizuri na unakuwa vizuri. Maana maisha yako yanakuwa ni ya kupanda kushuka, kupanda. Ikifika kipindi cha kiangazi migomba inapata shida. Ndio imenyauka, imenyauka, mingine inakauka kabisa, naona kauka. Ndio maana kuna watu wengine, kuna majina ikifika mambo yanakuwa magumu hatari. Kwa sababu gani? Walishafukiwa bila wao kujielewa. Mtu alikufukia kiujanja, hakuweka tu ile mgomba, aliweka ile mgomba kwa maneno. Wengine anamwaga pombe, sema amen. Wengine anatoa vitu ambavyo anajua wao kwa ajili mradi tu asindikize ile kitovu na vile vitu na yale maneno. Hasa wewe kama maisha yako kuna mtu aliyafanyia hivyo, utaenda. Kuna mwingine anakupandia mgomba, Wengine kupandia ua. Haya maua umeona amepanda panda maua. Yana mambo ya sio kila ua ni ua. Kuna mengine ni maashera, ni madhabahu. Anapanda ua. Sema amen.
Amen.
Anampanda ni mtu. Ua likipukutisha majani yake mwili unakauka. Mambo yaendi, biashara haziendi. Kwa nini? Ulishazikwa. Unahitaji ufufuliwe kutoka kwenye ile shimo la ua, utolewe, uketishwe katika ufalme wa Kristo
Amen. Yes. Yes.
ili uendelee kuwa salama. Sema amen. Anaona malaika ameshika nini? Ufunguo, na joka amemfunga, amemtupa kuzimu, amemfungia kuzimu.
Amen.
Sasa piga mahesabu, kama kuna mtu ameamua kufungia kuzimu, utaenda utaongezeka. Ndio maana kuna watu tabia haziishaji. Unatamani uishinde tabia, huwezi kuishinda. Kwa sababu gani? Kuna sehemu umefungamanishwa. Kuna wengine mmefungamanishwa na ukoo na damu. Nizungumza wiki iliyopita kwamba kuna damu ya waliokuzaa inakutesa. Aliyekuzaa alishafariki, lakini damu yake inakutesa. Unajikuta unafanya mambo yale yale ambayo na yeye alikuwa anayafanya. Wakati mwingine unajiuliza, why nafanya haya? Sio wewe. Inabidi upate mtu akupeleke kwa ukanyang'anye, ukajifungue utoke kule ulipofukiwa. Umefungamanishwa na zile roho. Sio unaongea nami?
Amen.
Bwana Yesu sasa anasemaje?
Amen. Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena.
Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake. Sikiliza, ni sherehe ametiwa muhuri kwamba siwezi kudanganya mataifa tena. Mpaka leo sana danganya.
Amen.
Adanganya. Si anadanganya.
Anadanganya.
Kuna watu mmetiwa mihuri ili msije mkafanya yaliyo ya Mungu. Mwe wabaya wabaya total. Kuna watu na mihuri. Ibada ya juma ngapi? Ijumaa. Wangapi alikuwepo? Wangapi alikuwepo? Mlikuwepo? Eh? Nini kilitendeka? Kuna mtu alikuwa anachapa kwenye nyuso zao. Sema amen. Anafuta mafuta, anafuta, anavua gamba, anaondoa vitu vya ajabu usoni. Wewe unamuona ni uso tu wa kawaida, kumbe sio tu wa kawaida. Kuna maagano, umetiwa muhuri. Kuna wengine mmetiwa mihuri ya umalaya. Kuna wengine mmetiwa mihuri ya umbea. Kuna wengine mmetiwa mihuri ya uchawi. Kuna wengine mmetiwa mihuri ya uwizi. Huwezi kuacha uwizi, upo kanisa lakini ni mwizi. Kuna watu wengine mmetiwa mihuri ya ulevi. Kaini alitiwa muhuri ya mauti. Alitiwa muhuri wa nini? Wa mauti, kwa sababu alimuua ndugu yake nani? Abili. Kwa alitiwa muhuri wa mauti. Kwa hiyo anapotembea Kaini anaonekana muuaji. Ndio maana Kaini anasema Mungu wataniua. Mungu anasema yote atakayemuua Kaini nitamuua na yeye. Sema amen. Kwa nini?
Amen.
Sio kwamba alistahili afe kwa njia hiyo, kwa sababu alikuwa na muhuri usoni kwake anatembea nao. Akisema muuaji, muuaji, damu ya muuaji, nafsi ya Abili inaongea usoni mwake, muuaji. Kuna watu mmetiwa mihuri ya uchawi. Mnawanga usiku hamjui kama mnawanga. Mnaruka usiku hamjui kama mnaruka. Kuna wengine mnajihisi kabisa sema mbona kama usiku nakuwa sipo. Mnajihisi lakini hamwezi kufunguka. Kuna wengine mnajijua kabisa kama mnaruka, mnaroga, lakini hamwezi kusema kwa sababu mmekula viapo vikali. Mmeshuhudia wale ambao nawasemaga moja kwa moja madhabahuni kwamba unaruka. Sema amen. Wengine wanaondoka kabisa kanisani, anaondoka kanisa, anahama, anaondoka. Kwa nini anaondoka? Kwa sababu hawataki kusema. Ukikaa nao pembeni wanaanza kukwambia baba, ni kweli narukaga, ni kweli narogaga, ni kweli na sasa pembeni ya nini? Shinda, toa siri, ongea ukweli upone. Kwa sababu ni muhuri, ni chapa inakutesa, inahitaji ufufuo wa Kristo na damu ya Yesu vihusike.
Amina.
Visipohusika hiyo ni ngumu, hiyo roho itakutesa. Kuna watu mnaruka usiku mnaenda kuminya watoto, kuna watu mnaenda kuwanga, kuna watu mnafanya mambo ya ajabu yoyote, lakini hamwezi kusema kwa sababu mna maagano makali. Ukisema tutakuua. Wengine mmetishiwa, ukisema tutamuua mama yako, ukisema tutamuua babu yako, ukisema tutamuua baba yako, ukisema tutamuua mwanao. Sasa si bora useme ili uokoe kizazi kinachokuja kingine. Mwambie mwenzako sema tu. Kuna wengine mnaona ni binadamu mnaishi nao, lakini ni watu wa kuzimu. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie usoni, mwambie wewe mtu wa unahitaji ufufuo leo. Utoke kule kuzimu. Utoke kule kuzimu. Uje huku duniani. Sema amen. Ukae na Mungu aliye hai. Endelea.
Anasema asipate kuwadanganya mataifa tena
Anasema asipate kuwadanganya mataifa tena
hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo mchache.
mpaka ile miaka 1000 itimie. Na baada ya
Kisha nikaona viti
Kisha nikaona viti vya nini?
vya enzi, wakaketi juu yake.
Vya enzi. Mstari ngapi?
Wanne.
Nenda wa 6. Haraka.
Mstari wa 6 anasema, huo ndio ufufuo wa kwanza.
Anasema huo ndio ufufuo wa kwanza.
Heri.
Soma kidogo juu, endelea pale ulikuwa unasoma. Endelea pale, kuna point pale umeiruka.
Mstari wa 4 anasema,
Ndio.
kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
Kisha nikaona viti vya enzi wameketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
Nami nikaona roho zao.
Sikiliza vizuri, kama watu wamepewa hukumu. Amen. Utaishi. Ndio maana nasema muogope mtu ambaye anaweza kutoa uhai. Kuna watu wako tayari kutoa uhai kwa ajili ya kazi ulizopewa. Kuna watu ni maajenti wa kuzimu, lakini wako duniani tunaishi nao. Wengine watumishi wa kuzimu kabisa. Wengine unakuta anamtukuza Mungu lakini wa kuzimu kabisa. Mwingine unamuona kabinti kadogo lakini kumbe kajitu kakubwa kuzimu. Unamuona kijana mdogo kumbe kijana mkubwa ni baba kuzimu. Kuna wengine wana damu ya uganga wa kienyeji, damu ya uganga inawasumbua. Kwa sababu babu yake kwenye ukoo shangazi yake alikuwa ni mganga na ile damu ya uganga inamsumbua. Ndio watu anataka kulifanya anashindwa, hawezi kwa sababu ya ile damu ya kiganga inamsumbua.
Amina.
Sema amina yenye nguvu.
Amina.
Sema amina iliyokolea. Sema amina upone. Sema amina ubarikiwe. Sema amina tena. Ifike hatua muamini Kristo kisawa sawa. Acha michezo kwa Mungu. Utaishi maisha ambayo sio yako. Dili na watu ambao wamepewa system ya rohoni. Kuna watu ambao wamepewa system ya rohoni, kutamkia jambo linakuwa. Wakikutoa na kutoa. Sema amen. Sasa unaweza kuwa na watu wa system alafu usijue namna ya kuishi nao.
Amen.
Ukawapuuza. Sema amen.
Amen.
Wiki moja nilimwambia juzi, nilimwambia yaani wewe unanikimbia mimi? Hapana baba. Yaani wewe unajua ambapo umetoka? Hapana baba, hapana niko mbali. Na kazi. Nikamwambia wewe chunga sana. Chunga sana. Unakumbuka wewe? Kumbuka ulikotoka. Nikamwambia wewe unafanywa jambo lile, mimi nimelala chini sakafu usiku. Na ng'atwa na mbu usiku mzima na kuombea wewe. Alafu unakula bata tu. Baba nisamehe. Nikamwambia shauri yako. Unajua kazi ambazo tunazifanya sisi? Wauliza ambao wanakuwa kwenye maombi. Na lalaga wapi? Na lalaga wapi? Wapi? Kwenye sakafu.
Amen.
Eh? Alafu umelala sakafuni na hii hali hii umekomaa hapa sakafuni. Alafu kijitu ambacho umekitoa kuzimu, kilikuwa kichawi kinawanga, kilikuwa kina magonjwa yote na hali kinakuzuia, kinakupuuza. Unampuuza mtu ambaye amebeba hatima zako. Nikamwambia ungekufa wewe. Unakumbuka siku ile? Baba nisamehe tu. Nikamwambia sasa kusamehe na ndio unafanya vitu vya kipuuzi kama hivi. Wewe kukosa wa kuja hapa damu unaondoka bila kunisalimia. Ndio unaishi mbali, unafanya kazi mbali. Ukifika kumbuka, si ndio? Kumbuka. Kumbuka kwamba kuna watu ni system za rohoni. Acha kiburi kwa watu ambao wamekusaidia. Acha kiburi. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kuna vitu vingine haviwezi kwenda, unahitaji msaada wa watu wa Mungu. Unaweza leo ukapata hela, unaweza leo ukapata mali, unaweza ukapata uchumi, unaweza ukapata kila kitu hapa duniani, lakini kuna vitu vinamhitaji Eric kwa lolote lile. Kuna vitu vyovyote vinamhitaji Eric ahusike kwa vyovyote vile. Hata ukimpuuza, sema amen. Mungu anakuambia tu haina shida, umempuuza, lakini tambua nafasi yake kwako hiyo nimeiweka. Utatafuta, utazunguka, utazunguka. Mungu akikuwekea mtu, jua namna ya kutembea naye. Yesu ndiye tuliyewekewa sisi ili auishe maisha, afufue afya, afufue tabia.
Yetu. Zetu.
Kama kuna vitu kwetu vilikufa, viuike kupitia yeye kumwamini kwetu. Kama hatutamwamini Yesu, sisi ni makapi, hatuwezi lolote. Uwezo wetu na nguvu zetu zipo katika imani ya Kristo, ile kufa kwake na kufufuka kwake, na sisi tumekufa pamoja na yeye, tumefufuka pamoja na yeye. Kuna vitu vimekufa ndani yetu. Ndio maana mimi naangaliaga mtu kama nikigundua kwamba kuna vitu havijafa kwako napata shida. Lazima vitu vife, lazima vitu vifufuke. Sema amen.
Amen.
Lazima vitu vife. Sasa adui anaweza akabadilisha, akageuza. Mungu anaua tabia chafu ya zamani, anakufufua na tabia ngapi vipi? Mpya. Ndio maana katika Warumi anasema wewe mpumbavu, mbegu haiwezi kuuika isipokufa.
Ile 15 ngapi? 35. 15. Anataka tabia ile, tabia zako za mwilini zife, sema amen. Ziibuke tabia za nini? Za rohoni. Shetani anataka vitu vya rohoni vife, upendo ufe, uzuri ufe, uchamungu ufe, upole ufe, iibuke tabia ya mwilini chafu. Nimeeleweka vizuri? Umeona huu mkutano tulio nao? 15:35 haraka.
Haijafika 35.
Umesoma vipi? Sema amina tena na tena.
Amina.
Wakorintho wa kwanza 15:35.
Anasema, lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu?
Anasema lakini labda mtu atasema, umesikia? Labda mtu atasema leo wanafufuliwaje wafu? Apostolo anaongea habari za ufufuo. Kivipi mtu atafufuliwa? Mtu ambaye vitu vyake vimekufa, nyota yake imekufa, nafsi yake imekufa, vitu vyake, ndoa yake imekufa, itafufuliwaje tena?
Nao huja kwa mwili gani?
Naye huja kwa mwili gani?
Ewe mpumbavu,
Paulo anasema enyi wapumbavu nyinyi wa Korintho, uipandayo haiwezi kuwika.
uipandayo haiwiki isipokufa.
Tumepandiwa mbegu ya Kristo, sema amen.
Amen.
Lazima tufe kwanza katika mbegu zile chafu ambazo ile mwili ambao tulikuwa nao, sema amen, wa asili ufe, ndipo uje mwili sasa wa mbinguni usioharibika. Lazima. Na ndio maana kwenye kiama watu watafufuliwa. Anasema kwenye ufufuo kule kuna watu watafufuliwa, watauvaa mwili mpya, watakuwa kama Kristo alivyo, watafanya kazi kama malaika wanavyofanya kazi. Hawatavaa huu mwili tulionao. Wengine wanasema sasa wakifa si wataoa na kuolewa. Yesu anasema wapumbavu ninyi, kule hakuna kuoa wala kuolewa, hakupo. Kule tunakuwa kama malaika. Ni elimu ngumu hii, sio nyepesi, sio nyepesi tunayofunza, inahitaji ufahamu wa kiungu uwe nao.
Amen. Amen.
Anasemaje? Uipandayo haiwiki isipokufa.
Haiwiki isipokufa. Nayo uipandayo
Haiwezekani Mungu akafanya kazi ndani yako, tabia ya Mungu akafanya kazi ndani yako bila tabia ile ya kale kuiua, ife. Kubali ife, ile tabia ya zamani ife. Anasemaje? Nayo uipandayo
huupandi mwili ule utakaokuwa,
upandi ule mwili utakaokuwa, ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo.
ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo,
Lakini Mungu anaipa mwili kama anavyopenda ile mbegu ambayo umeipanda. Ndio maana mahindi ukiyapanda, sema amen, maharage ukiyapanda, haiji tena ile harage ambayo nilipanda, sema amen.
na kila mbegu. Amen. Amen.
Inakuja mbegu nyingine, picha nyingine, lakini ile mbegu, ile picha haiwezi kaja bila ile mwindi mharage kuoza.
Yes. Amen.
Lazima kwanza ule mharage na ule mwindi uoze, ndo inakuja mwili ule mwingine.
Amen.
Lazima ule mwili wa asili ufe, ndipo uje mwili wa mbinguni. Ule unaouwika ile mbegu unakuwa ni mwili wa mbinguni. Sasa watu hawataki mwili wa asili ufe. Wanataka kumtumikia Mungu na asili zako. Wanataka kumtumikia Mungu na asili zako. Kubali kwanza ufe, tabia zife, masengenyo yafe, umalaya ufe, kiburi kife, uchawi ufe, ushirikina. Ndio tunatembea na ilizi kanisani, kwenye biashara zenu. Mwanamke mmoja amesema, baba, nimeenda kumpa mtu hela pale, si ni nani? Anasema umeweka kwenye, ni wewe? Ni wewe? Wow. Ameenda kununua kitu. Ulikwenda kununua tunda? Ulienda kuomba change? Simama, watu wakuone. Wasikie jamaa anatunga. Ameweka nini kwenye pochi yake? Vidawa vidawa. Kwa ajili ya nini?
Sijui kwa ajili ya chuma ulete.
Asichukue, watu asichukue hela yake. Na yeye ameenda kuomba change. Si utafanyeje? Siku moja nimemuuzia mama mmoja miaka ya nyuma kitu. Nakuta anatoa kwenye nanili, kwenye kitenge chake anatoa. Ameweka mkaa. Kimkaa cheusi. Kimkaa amekifunga. Sasa mama hii nini? Anasema, chuma ulete. Sasa chuma ulete anaogopa mkaa.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tabia zile za asili zife, tabia ya Mungu ndio ikae. Kanisa nisikize vizuri, andiko unayoandika, Mungu hawezi kukaa ndani ya mtu ambaye asili yake haijafa. Kubali kwanza ile asili yako ife, ndio Mungu aje akae, mwili wa Kristo ukae. Sema amen.
Amen.
Anasemaje?
Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo,
Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake.
na kila mbegu mwili wake. Nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya mwanadamu,
Nyama yote si nyama moja, ni ile nyingine ni ya mwanadamu, nyingine ni ya hayawani.
nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki.
Hatufananaji. Kila mtu Mungu anampa mwili anavyotaka. Leo kuna watu watafufuliwa sawa sawa na Mungu anavyotaka afufuliwe.
Amina.
Kila mtu Mungu atampa mwili anaotaka leo. Leo mtajijua, kila mtu atajijua leo. Leo nina mwaliko sasa hivi. Itabidi tu nipige chini. Kama nitaukuta basi. Lakini lazima Mungu tufanikishe ile jambo la kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Ifike hatua elewa siri za Mungu. Kila mtu Mungu anampa vile anavyotaka yeye. Kila mtu. Rudi kwenye Ufunuo kule. Anasemaje Ufunuo?
Anasema, nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu
Ndio. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu.
na kwa ajili ya neno la Mungu.
Yohana anaona watu ambao wamechinjwa, kina Yeremia waliochinjwa, kina Stefano waliopigwa mawe. Anaona watu ambao wamepigwa kwa kufa kwa ajili ya nani? Ya kazi ya Mungu. Kuna watu wanaifia imani. Kuna watu wanaroga usiku na mchana ili mradi wampoteze mtumishi asiwepo, kwa sababu amekuwa kero kwao, hawampendi. Kuna wengine wakimwona Eriki njiani hajawahi kuwakosea chochote, lakini anasema hili ni jamaa, hili ipo siku yake, lakini hajawahi kuwakosea chochote. Kwa sababu gani? Ni watu wa kuzimu, ni watu wa shetani. Kuna watu ambao wanamchukia Eriki bila kosa lolote. Unawaza nimewahi kuwafanyia kosa gani? Nimewahi kuwatendea nini? Lakini anamchukia kweli kweli. Ni nini? Ni roho zile zile za kuzimu. Leo kila anayekuchukia mabaya atamrudia mwenyewe kwa jina la Yesu. Nasema atamrudia mwenyewe kwa jina la Yesu. Nasema atamrudia mwenyewe kwa jina la Yesu. Kwa nini anakuchukia bila sababu bwana? Kwa sababu tu ya Mungu wako uliyembeba. Wanakuchukia wakati mwingine unajifikiria kwamba nimewakosea nini? Nimewafanyia nini? Mungu uliyembeba hamtaki. Waliokatwa vichwa kwa ajili ya neno la nani? La Kristo.
Yes.
Leo watarejeshwa kwa jina la Yesu. Watafufuliwa kwa jina la Yesu. Watauishwa kwa jina la Yesu. Kama kuna sehemu vitu vyako vimefukiwa, leo tunaviuisha. Wamefukia ilizi zao.
Yes.
Wameshona ilizi kwa ajili yako.
Ndio.
Leo zinachomwa moto.
Amina, amina, amina.
Anasemaje?
Na kwa ajili ya neno la Mungu na hao wasiomsujudia yule mnyama
Na kwa ajili ya neno la Mungu. Na wale maana yake wanaopigwa vita ni wale ambao hawamsujudii pepo, shetani,
wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao.
wala sanamu yake. Umesikia? Wala hawakuipokea chapa
Amen.
katika nyuso, vipaji, uso.
Vipaji vya nyuso zao.
Kuna watu mna chapa
Amen.
leo zinafutika.
Amina.
Ndicho Mungu amenibebesha leo.
Amina.
Leo zinafutika.
Amina, amina.
Nasema leo zinafutika.
Yes, Jesus.
Lazima zifutike.
Amen.
Lazima. Haijalishi alikuwekea alama aliyekufa.
Amina, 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 amina.
Yeyote amefungiwa mabaya leo watayaachia.
Amina.
Nasikia upako. Nasikia upako.
Amen.
Upako wa kutoa makaburini.
Amen.
Upako wa kutoa vichakani.
Amina.
Upako wa kutoa kwenye mabaya. Upako wa kukutakasa. Nasikia uwepo wa Mungu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako, baba, nasikia uwepo wa Mungu.
Baba, nasikia uwepo wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi ulilogwa miaka mingapi, walitumia gharama gani kukuroga, walitumia gharama gani kukufunga, Walitumia gharama gani kuzika?
Amen.
Leo utafufuliwa kirahisi sana sana.
Amina, amina. Yes.
Kila kitu ambacho kimekufa kitafufuliwa.
Amen.
Kila kitu ambacho adui amekishikilia kitarejea. Kuna wengine mtaona macho kwa macho, utaona kabisa kifizikali vitu vinatoka, vitu vinakujia, unavipokea. Leo mtaona, sio kesho. Sizungumzie habari za kesho wala baadaye, leo. Sema amen.
Amen.
Na hivi ninavyoongea ulimwengu wa roho tayari tumeanza kupata shida, kwa sababu hii ni saini ya ulimwengu wa roho. Tuna saini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunafanyaje? Tuna saini, lazima iwe ni hukumu hiyo.
Tunasema
Sema amen.
amen.
Anasemaje?
Anasema wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Anasema ndio, ndio. Wakata aliwaona wale ambao wamekatwa vichwa. Hiyo ndio mauti na ufufuo wa kwanza. Sema amen.
Amen.
Wale ambao walikatwa vichwa na kuuawa kwa ajili ya Kristo, anawaona wana around na Yesu, wanatembea na Yesu, wako wanatembea na Yesu. Sema amen.
Amen.
Kabla ya ufufuo ule wangapi? Wa kiyama ya mwisho. Sema amen. Anaona anatembea barabarani, anamuona Elisha, anamuona Yeremia, anamuona Stefano. Hey, si Yohana huyu alikatwa kichwa? Si ni Yohana huyu? Ndio yeye alikatwa kichwa. Yuko na nani? Yuko na Yesu. Kulikoni si alizikwa? Amefufuliwa pamoja na Kristo, yuko sehemu alipo Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Alafu wengine sasa tunasubiri kiyama, wale ambao sasa wa mabaya wa mema. Sema amen.
Amen.
Utafufuliwa kutokana na mabaya ambao ulikuwa unaishi au na mema ambao ulikuwa unaishi. Kwa lazima ushike siku ya kiama chako cha ufufuo, wewe utakuwa upande gani? Endelea.
Anasema mstari wa 5, hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000.
Ndio. Ndio. Hawa waliosalia hawakuwa hai mpaka itimie ile miaka iliyokusudiwa. Ndio.
Huo ndio ufufuo wa kwanza.
Huo ndio ufufuo wa kwanza. Endelea.
Heri na mtakatifu
Heri, heri na wale walio watakatifu.
ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Heri ipo kwa wale watakatifu. Heri yako wewe ambaye unashinda maneno ya watu huko mahali hapa. Heri yako wewe ambaye unashinda vita, bado unaendelea kusurvive ndani ya madhabahu ya Shalom.
Amina, amina, amina.
Heri!
Yes.
Umesema maneno yote lakini bado unakomaa na madhabahu yako. Heri yako mwanangu. Nasema heri yako ambaye unapigwa vita na mume wako na mke wako na familia yako, lakini bado umekomaa, unasema siachi ibada.
Jesus, yes.
Heri, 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 heri yako wewe ambaye umekubali kuachana vyote kwa ajili ya Kristo. Umekubali utukanwe, umekubali upuuzwe, umekubali uzihakiwe kwa ajili ya Kristo, kwa sababu kuna siku ya kiyama inakuja. Iko siku. Anasema heri watakatifu
Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
ni yeye aliyekuwa na sehemu bora, wale ambao wana sehemu katika ufufuo wa kwanza, ambao watapigwa vita kwa sababu ya Kristo. Sema amen. Na Kristo atauisha maisha yao, atafufua afya zao, atafufua nafsi zao, atafufua biashara zao, atafufua ndoa zao.
Amen.
Umejua kosa lako?
Amen.
Umelijua? Kaa vizuri. Hey! Unataka nianze kukuzumu. Yaani hapa unasababisha nianze kukuzumu. Ndio shida, naanza kukuzumu hivi. Amen. Nalala saizi. Naanza kukuzumu. Nianza kutafuta rohoni, naanza kutafuta rohoni sasa. Umeanza kunipa shida, nianza kutafuta rohoni. Ukilala unanipa shida kutafuta rohoni. Ukilala tu. Unanipa shida kukuchambua rohoni. Sema amen.
Amen.
Kuna tatizo. Huwezi kulala wenzako anapokea neno amina wewe unalala. Haiwezekani. Kuna shida. Ibada ikiisha ibaki. Tunaanzia hapo. Sema amen. Haiwezekani. Ibada ikiisha mwanangu ofisini. Uko wapi? Punga mkono. Wapi? Ofisi. Ibada ikiisha tu ofisi. Yaani wewe ndio wewe wa kwanza ofisini. Baba, mtu akija baba niambia nikimbilie ofisini. Haleluya.
Amen.
Heri! Heri wewe ambaye umeng'ang'ana, hujasikiza maneno ya watu. Hujasikiliza watu wanasema nini.
Umeshinda vita ya kwako, umeshinda vita ya kifamilia, umeshinda vita ya uzeevu, umeshinda vita ya udini, umeshinda vita ya ukanda, umeshinda vita ya ukabila, umeshinda vita ya elimu. Umekaa hapo unamsikiliza Mungu. Heri wewe, heri wewe. Anasema
Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo.
juu ya hao mauti ya pili haina nguvu. Itakapofika mauti ya pili haitakuwa na nguvu, sema amen. Kwa sababu atakuwa ni makuhani wa nani?
Amen.
Wa Kristo.
Kristo.
Ni aheri mwanangu wakucheke wakupuuze, lakini maisha yako yatengeneze leo.
Amen.
Aheri ufanye hivyo, tengeneza maisha yako.
Amen.
Aheri watu wakuone ni mpuuzi, aheri acha watu wakuseme vibaya yote vile. Mimi nasemwaga, mimi nimepewa wanawake humu kanisani mpaka wamefika sura ngapi? Wengi nimepewa, lakini heri kwa ajili ya nani? Bora wewe usimango, usemwe vibaya, uziakiwe kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Ili itakapofika mauti ya pili isije kuwa na nguvu juu yako. Soma, endelea.
Anasema
Anasema
nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Mstari wa 7.
Ndio, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha,
Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi.
shetani atafunguliwa atoke vifungoni mwake, atatoka kuwadanganya mataifa yaliyo katika mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Ni kipindi hiki tunacho cha udanganyifu.
Amen.
Chunga sana kipindi cha nini ambacho cha udanganyifu. Unatamani sana ya Mungu, adui anakuja kukwambia hiyo achana nalo. Unajiona kama unaishi milele hapa duniani, unadanganyika. Kuna watu wanadanganyika vitu vidogo sana, unaona kama utadumu milele, kumbe kuna kufa. Hizi nyakati ngumu. Mwambie mwenzako, hii nyakati ngumu sana. Mwambie usidanganyike na chips kuku. Usidanganyike na simu zile za nini za vidole juu. Unajua zile simu za kuparusa zile. Usidanganyike. Usidanganyike na maneno ya mtu. Hiki ni kipindi kigumu cha udanganyifu ambacho tena shetani anawawinda wale ambao ndani ya makanisa. Nyinyi mlikuwa ndani ya makanisa. Wale walioko nje ni wa kwake, hana shida nao. Anawinda wale ambao wanasema Yesu Yesu, na anawawinda. Anasema
Gogu na Magogu kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Gogu na Magogu kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu ambao ni kama mchanga wa bahari.
Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa.
Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa.
Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala.
Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya watu akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti,
Na yule Ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo,
alimo yule mnyama na wale watumishi wa uongo, nao watateswa.
nao watateswa mchana na usiku.
Hicho ndio kifo cha pili. Halo, hiyo ndio mauti ya pili, mateso ya pili kwa wale ambao hawako kwenye imani, majina yao hayajaandikwa kitabu cha uzima wa milele, hayajaandikwa.
Amen.
Hiyo ndio kifo cha pili kwao.
Yes.
Yaani kifo cha kwanza amekufa leo, sema amen. Kifo cha pili ni ile siku ya kiyama ambayo kila mtu atajibu kutokana na matendo yake aliyoyatenda. Watatupwa motoni. Hiyo ndio mauti ya pili. Usikubali kupata hiyo mauti.
Yes.
Usikubali kugusa hiyo mauti.
Ndio.
Kubali kutembea na Mungu.
Amina.
Hata kama unaziakiwa, hata kama unachekwa, hata kama unapuuzwa, waacha kupuuza lakini uwe salama. Waacha kuziaki lakini uwe salama. Kwa sababu ile ndo mbaya, ile ndo ole mbaya. Yaani unasubiri sasa siku ya hukumu, siku ya hukumu. Lakini wale ambao walikuwa na imani ya Kristo, wao watakuwa ni makuhani pamoja na Kristo, watavaa miili kama malaika. Si unaongea na mtu?
Amen.
Tatizo watu mnataka mpaka mfunuliwe ndio muelewe. Sema Baba tufunulie. Sema Baba tufunulie. Ili muelewe hayo maisha yapo yanaendelea au hayapo. Leo hii Ibrahim, sawa?
Amen.
Musa, sawa? Wakina Lazaro wako na Yesu. Amen.
Yesu ametufunulia, amesema wakati ameenda na kina Petro na kina Andrea, ameenda kina Petro akina nani wale mlimani, sema amen. Watu wake wale wa nguvu wale wa karibu wale, anapanda, alikuwa na watu watano, si ndio? Ambao anapanda nao mlimani, sema amen.
Amen.
Wale watu waliopanda nao walimuona Yesu na Musa pembeni na Elia pembeni, sema amen.
Mbele.
Wangemuonaje Yesu Musa ambaye amekufa? Mungu ni Mungu wa watu waliokufa. Mungu ni Mungu wa wafu. Mungu ni Mungu wa walio hai. Maana yake wanaishi mpaka leo wapo. Mpaka leo wapo, wamevaa miili mipya isiyoharibika. Wamevaa miili ya utukufu. Jiulize wewe utakapokufa utafanya kazi gani? Utafanya kazi ya kuwa kichomeo, kuwachomea watu wengine. Tuliizike na wame zetu. Kuna wanaume na wanawake nao na michepuko. Nyakati zingine hizo, uongo kweli? Lile jamaa limekunywa madawa, limebugia madawa, limebugia madawa, inasubiri mwanamke anaingia guest. Mwanamke akachelewa kuingia. Dawa ikamvimbisha. Akavimba tumbo. Sema amen. Mti wa kufyekea nyasi unaokatika. Unajua ukikauka ukunjiki. Nani kufyeka? Ndio kilimpata. Msiombe aje akute hayo.
Amina.
Sinaongea kunja mti wapi?
Amina.
Ng'ang'ana wapi? Wapi? Hizo tabia hizo zina mwisho. Alafu umepata shida hapa duniani, aibu hapa duniani hiyo, alafu unaenda kwenye kuwa motoni milele. Jamani, si ni balaa hiyo? Wewe usiishi tu maisha mazuri.
Ndio.
Rizika na lea wako, mimi lea wangu yule. Sema amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nilimuoa mwembamba amekuwa mnene, na rizika naye hivyo hivyo mnene.
Amina. Amina. Amina.
Usiseme nilikuwa mwembamba nimekuwa mnene. No, rizika. Kalikuwa kembamba. Sasa hata kumbeba siwezi. Kipindi kile kumbeba kidogo na mbeba. Sasa siwezi, rizika naye. Kwa sababu hiyo kiama ni mbaya.
Kabisa.
Ni mbaya.
Kabisa.
Isikupate mwanangu.
Amina.
Isikupate mwanangu.
Amina.
Jehanamu kwa sababu ya chips.
Oh.
Jehanamu kwa sababu ya kodi.
Oh, oh.
Jehanamu kwa sababu ulipiwe kodi.
Oh.
Jehanamu kwa sababu ule. Jehanamu kwa starehe ya dakika 2 3. Jehanamu. Hey. Hebu sema nakataa.
Nakataa.
Sema nakataa.
Nakataa.
Sema nakataa.
Nakataa.
Sitaingia huko.
Sitaingia huko.
Ni mbaya. Siku moja nilikuwa naambia wanangu mmoja. Naambia nimemuona Moses Flora. Sema amen.
Amen.
Nimemuona Moses Flora. Nimeona watumishi wengine wa Mungu wakubwa hapa Tanzania ambao wapo wananielekeza jambo. Sema amen. Wananielekeza jambo, mimi nimetulia na wasikiliza, wananielekeza jambo. Mfuate mtu ambaye hajaokoka au aliokoka mtu wa dini. Akwambia hizo imani potofu, Flora alishakufa. Flora hajafa, anaishi. Sinaongea na mtu. Amekufa mwili, roho yake inaishi. Yohana anasema ameona roho za waliolala kwa ajili ya Injili na kwa ajili ya neno la Mungu. Wakifanyaje? Wakiwa pamoja na Kristo. Wakiwa pamoja na Kristo. Wakina Petro wamemuona Yesu akiwa pamoja na Musa, akiwa pamoja na Elia. Musa alishakufa, Elia alishakufa. Wanamuona Yesu, Elia pembeni, Musa pembeni. Why Yesu awe na watu waliokufa? Musa na Elia hawakufa. Sema amen. Wanaishi. Mauti ile ya pili wao haiwahusu. Wao hii mauti ya kwanza iliyowapata, wamekaa pamoja na nani? Na Kristo. Utakaa pamoja na nani? Utakaa pamoja na nani? Farao. Utakaa pamoja na Farao? Eh? Utakaa pamoja na Pilato? Ni nani yule ambaye aliokoka mke yake alimwambia usithubutu kumtenda mabaya? Yule aliokoka, si ni Pilato, ni Herode? Ni Pilato.
Amen.
Anasema usimtende mabaya huyo mtu. Nimeteswa sana katika ndoto, mke wake alimwambia. Ndio tunasema tuheshimu wake zetu, wakati mwingine Mungu anaachilia maono kwao. Sema amen.
Amen.
Heshimu wake zetu.
Mungu anaachilia maono kwao. Kwamba usimfanyie mtu baya hili. Ndio maana wanawake inabidi mjifunze kuwa na tabia njema, kwa sababu Mungu anawatumia na shetani pia anawatumia. Lazima muwe makini katika hilo. Sema amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Wanasema tumjengee kibanda Musa, tumjengee kibanda nani? Elia. Anasema hapana, hatuna haja ya vibanda. Wote Musa na Elia waliyafanya yaliyo ya kwangu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Musa na Elia ni mimi. Hasa wewe ukifa tutakuonea wapi? Musa siku ananielekeza, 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 ananielekeza. Nimekaa nina shauku kubwa. Nina shauku kubwa. Mtu mwingine anasema nakemea roho za wafu kunifuatilia. Unavunja nini wewe pepo? Aliye kule kaburini ni mwili, roho yake ipo kule kwa Baba. Wewe cheza, fanya michezo. Kuna maisha baada ya kifo. Ndio maana tunasema ufufuo. Ufufuo. Vitu vyako vifufuliwe na wewe mwenyewe ufufuliwe.
Amen.
Fufua kitabia, kuwa mwema kiibada. Sababisha watu wajae hapa, pajae hadi nje. Nimeibiwa vitu huko nje. Hata kuwa salama. Nakataa. Haiwezekani kwa sababu nilikuwa na kazi kubwa na hivyo vitu. Manondo yote yale Elias alinunua kule kwa yule wa Kisoba, yote ameiba yote. Milimita 16. Manondo mengi nimeibiwa. Nilikuwa naandaa kujenga ghorofa. Wameuza nondo ya ghorofa yake. Mimi nataka vitu taratibu. Unajua mtu ukiwa na maono, useme vitu kama vuu, mimi nataka vitu taratibu. Nasema watu tutafika mbali. Naambia watu ni akili tu. Ili kanisa litakuwa hivi. Nilikuwa nanunua manondo naweka taratibu. Nanunua manondo naweka. Yaani akili yangu ni manondo na watu wameiba yote na vyuma. Vyuma niliviacha nje, nitaka niongeze upendo, si niliwaambia kwamba nataka niongeze upendo.
Amen.
Ili angalau watu wengine wanakaa huko, tunapiga tunaongeza hivi, tunaongeza hivi, tunapaulia hivi. Vyuma vyote vimebebwa vile vyote. Sio na koteli, sio na keri, sielewi. Vyote vimebebwa. Nimeumia kweli. Nimeomba na maombi ambayo sijawahi kuomba. Nikaenda pale nilipoiba nikasema Mungu, wewe wajua. Yesu. Angalia alivyotendewa mtumishi wako. Wale watu naomba Mungu wa haki, wewe Mungu wa haki. Labda waokoke, waje watubu. Wasipookoka kutubu, wewe subutu. Hiyo yaani itawatafuna wote. Kila aliyehusika kuiba atatafunwa mpaka okoke.
Ha.
Jamani, nimesema nikiwa madhabahuni, aliyeiba hizo nondo na hivyo vyuma, hakuna ambaye atasalimika hata mmoja. Najijua na Mungu wangu. Najijua na Mungu wangu. Leo nimelala namwambia mama, naona wakati naiba, naona wakati naiba. Hakuna Freemason, ni maono. Wameniibia nini? Nondo. Hajaniibia maono. Maono yamebaki pale pale.
Amina.
Wameiba nondo, maono hajaiba. Milimita 16. Milimita 16. Wameiba. Hawataachwa. Lazima waje atubu, wasipotubu. Watubu. Wasipotubu watatafunwa mpaka watakuja kujisema. Mtakuja kuona. Nasema hapa niko hapa. Niko hapa. Naitwa Eric mwingine kwa. Sema amen. Mimi niwaambia tu Mungu ajua. Wakikuwa salama waokoke. Wakiokoka nitawapenda. Hata kusema mimi ndo niliiba, nitamwambia hongera sana kwa kuiba. Sema amen. Wakiokoka. Mtu akiokoka hakuna shida. Sema amen. Ndio maana wokovu ni kifutio cha makosa. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa wafu waliolala katika mabaya watafufuliwa katika mabaya.
Amen.
Waliolala katika mema watafufuliwa katika uzima wa milele. Nataka uwe wewe. Vyote havina faida hapa duniani. Vyote havina faida hapa duniani. Vyote havina faida. Faida ni kuwa na Yesu.
Kwa Mungu, kwa sababu vyote hivi havina faida. Faida kubwa ni kuwa na Yesu. Maliza, nimaliza hapo hapo.
Anasema, kisha nikaona kiti cha enzi
Anasema kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikafanyaje?
kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
Zikakimbia uso wake, ndio hapakuonekana.
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi.
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama. Hiyo ndo kiama, siku ya kiama. Wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama. Hapo ndo itapatikanika mauti ya pili. Hapo sasa ndo tutaipata mauti ya pili. Nani ambaye tena anaenda kuteseka? Sema amen. Hapo ndo tutajua kwa tabia zake ambazo ziliishi hapa duniani. Nani katika hapo tutajua, huyu alikuwa ni nabii huyu, mbona anaenda kushoto kulikoni? Alikuwa na matendo ya asirini. Huyu alikuwa mtume huyu, mbona anaenda kushoto kulikoni? Alikuwa matendo ya asirini. Huyu anaenda kulia huyu, huyu alikuwa ni mcha Mungu. Sema amen.
Amen.
Nataka uwe wewe mcha Mungu.
Amina.
Anasemaje?
Wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
Wamesimama mbele ya kiti hicho cha enzi na vitabu.
na vitabu vikafunguliwa,
Kila tendo unalolifanya hapa duniani linaandikwa. Hilo tendo litaamua ufufuo wako uweje. Unaandika, andika hiyo point. Kila tendo unaolifanya hapa duniani linaandikwa, na hilo tendo litaamua ufufuo wako uweje. Kila tendo, kila tendo. Ndio maana tunasema muwe tayari kushtuka mapema. Ukifanya kosa, shtuka haraka haraka, gairi njia zako mbaya, shtuka haraka. Inaandikwa hilo tendo, linaandikwa. Kila tendo linaandikwa, na hilo tendo ndilo litakaloamua ufufuo wako ukoje, ufufuo wako uweje, ufufuko wako uweje, hilo tendo. Maliza.
na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu,
Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo ambayo yaliandikwa katika hivyo vitabu sawa sawa na matendo yao.
sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa
Bahari ikawatoa watu
wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake.
waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu. Kuna wafu wako ndani ya kuzimu, wako ndani ya bahari, wako. Tumewahi kumwombea hivi mwaka juzi kama sikosei, mwalimu mmoja wa sekondari, kijana mmoja anasema nimefukiwa chini ya jiwe mtoni. Unamuombea anasema niko mtoni, wameniweka mtoni. Nani amekuweka mtoni? Anataja majina. Mmoja wapo watu wanaotaja majina, mmoja ni mchungaji. Sema amen. Anasema mchungaji fulani na fulani wameniweka huko mtoni. Wanakufanya nini huko mtoni? Anasema wamenikandamiza na jiwe. Na unamuona yeye anaishi huku duniani, lakini yeye kumbe yuko wapi? Mtoni. Anasema watatolewa. Na leo mnatolewa kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Nasema mnatolewa kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Yes, sema amen. Na ndio maana Yesu wakati ametundikwa msalabani alipokata roho, majira yalibadilika. Wafu waliolala makaburini waliamka, kaanza kutembea barabarani, watu wakaanza kuwa huru, kwa sababu ndiye aliyebeba ufunguo wa kuzimu na mauti. Sema amen. Leo lazima tuchukue funguo zetu, si ndio? Funguo za biashara, si ndio?
Amina. Amen.
Funguo za ndoa, si ndio?
Amen.
Angalau muolewe, tule pilau, tule kuku, tushone suti mpya, si ndio jamani?
Yes. Amen. Amen. Yes.
Hata mkiolewa na nyinyi bado mtashona suti mpya, si ndio?
Amen.
Kwamba inaenda kwa mwanangu kana kipindi bwana katasimama kwenye ujenzi wa kanisa, kaenda ukavae suti harusi ya mwanangu, si ndio? Kwa sababu anasema kuna wale walioalikwa kwenye harusi hawakufika, lakini walifika wengine tofauti wale ambao hawajaalikwa. Usiwe miongoni mwa hao. Umealikwa leo kwenye wokovu, usio ukakosa hiyo, ukakosa kwenda peponi. Ni mbaya sana. Alafu akapata watu wengine tofauti. Akasema wapeni waiteni masikini, waiteni vilema, waiteni mayatima, waite waje kula sikukuu, waje kula harusi, wale sherehe, karamu. Kwa sababu wale walioalikwa hawakufika. Inawezekana kuna watu leo walialikwa ndani ya Shalom hawajafika, na leo siku yao ya kukombolewa. Uongo kweli? Ni siku yao ya kufufuliwa lakini hajafika.
Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Sema amen. Lakini Mungu atusaidie sana na Mungu atutie nguvu. Asema wao hawakufika. Lakini walialikwa. Usiwe kama wao. Nataka uwe miongoni mwa watu ambao walialikwa na wamefika na nafurahia mwaliko wao. Anasema
Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Mauti na kuzimu
Mauti na kuzimu
zikatupwa katika lile ziwa la moto.
zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Hii ndiyo mauti ya pili,
Hii ndiyo mauti ya pili. Wote ambao walikuwa watenda mabaya wakatupwa kwenye ziwa la moto. Hicho ndio kifo cha pili.
yaani hilo ziwa la moto.
Yaani hilo ziwa la moto ndio mauti ya pili ambaye haikuhusu.
Na iwapo yes.
Nimewahi kumwambia mwanasioloji mmoja akasema, oh, unajua zile mnaita nini? Ziki. Ziki na nini? Mnaita nini? Nyakati za ziki. Mnaitaje sijui? Ziki na nini? Itawapata. Nikaambia wale. Nikaambia mimi haitanipata, itakupata wewe. Mimi haitanipata. Itawapata wale ambao watendao mabaya, wanaotenda mema haitawapata. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa haki. Hahukumu pamoja kati ya mwenye haki na muovu, hahukumu na wala hata kuja kuhukumu. Oh, kipindi cha kusaga meno hakuna ambaye atasalimika, uwe mcha Mungu uwe sio mcha Mungu. Nikamwambia yule mwanasioloji, ni bora basi hakuna maana ya wokovu, hakuna maana ya kuokoka, hakuna maana ya kumwabudu Mungu. Ingekuwa ni hivyo, kama ile ziki na tabu ni ya kila mmoja, sio ya kila mmoja. Ipo kwa special kwa ajili ya watu fulani, sio kwa ajili ya kila mmoja. Lile ziwa limeandaliwa si kwa wacha Mungu, limeandaliwa kwa wale wasanii ndani ya kanisa. Wapo kanisani lakini njia zao ziko hivi. Sasa mchungaji hajui, apostle haoni. Apostle haoni, lakini Mungu wake anaona. Na wakati mwingine Mungu wake akiona kuna siku atakuja kumuonyesha. Ndivyo ilivyo. Naliamini hilo 100% bila kupungua hata moja, kwamba kuna siku Mungu atakuja kunifunulia kwa sehemu nitaona. Kwa chunga sana hiyo mauti sikupata. Wangapi ambao hawapendi wapate hiyo mauti? Kaa katika mema, kaa katika mazuri, kaa katika kumcha Mungu, kaa katika kufurahi. Sema neno.